Anayechanga karata zake vizuri ndio anakwenda kufanikiwa juu ya mchezo. Mimi naamini kwa namna ambavyo nilivyomsikia mwalimu wa Simba, kwa namna ambavyo Simba tulivyojipanga, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kesho kwenda kupata matokeo mazuri.
Nadhani umetazama Simba katika mchezo wa Simba Day, mchezo wa kirafiki dhidi ya APR ya Rwanda. Umeitazama Simba yako. Umeona kitu gani au kuna kitu gani ambacho unakiona kuelekea katika mchezo dhidi ya watani zako?
Mabadiliko ni makubwa, ni makubwa sana. Moja, kilichonifurahisha namna ambavyo spirit ya timu ya upambanaji wa wachezaji. Lakini cha pili, lazima tujue kwamba Simba tumeingiza maingizo mengi mapya. Lakini tatu, maingizo tunaingiza, utaona namna ambavyo vijana walivyokuwa na vipaji vya hali ya juu. Wako watu wengi wamekubali, wako watu wengi wameridhika, lakini bado kuna watu wameishi kwenye maisha ya shetani. Siku zote shetani kuna muda jua likimpiga anakaa chini kwenye kivuli anamkumbuka Mungu, anasema kweli Mungu yupo. Lakini akishakaa pale kidogo, akishakauka tu, akiingia barabarani akili yake inaanza pale pale. Wako baadhi ya watu wa Yanga wananipigia simu DM mimi.
Unakupigia.
Eh bwana, tunaona kikosi chenu kimebadilika. Mwalimu jana akanitumia mpaka message.
Mwalimu Yanga.
Godi kapiga simu. Mfamau kapiga simu. Sekeli kapiga simu. Mimi nikawaambia kupiga simu ndugu zanguni haina sababu ya kupiga huku, nendeni mkaandika kwenye Instagram zenu. Hamwezi kuishi katika maisha ya shetani nyinyi ndugu zanguni. Kinyemela mnaikubali Simba, mkaenda hadharani mnazungumza vitu vibaya kuhusu nini? Simba. Kama nyinyi wa kweli nendeni.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mashabiki wa Yanga wana hofu na Simba
Baadhi ya mashabiki wa Yanga ni wataji hapa maisha yao kama shetani vile. Huo ndio kweli. Mwalimu Yanga, Mfamau, sijui Sekeli, Godi, sijui Makame, wote maisha yao kama shetani vile.
wanakupigia simu.
Wanamkubali mtu eti DM, wananifuata Kisugu, tumeona timu inakimbiza vijana wa spirit kubwa. Nendeni mkaongea kwenye Instagram zenu. Ala. Kwa mimi nawaambia tu mashabiki wa Simba, kuomba Mwenyezi Mungu aendelee tuamshe salama, kesho ifike. Bahati nzuri kesho tuko sikukuu ya nane nane, tutakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na kesho ndio sikukuu ya Simba, kumbuke Simba nane ndio siku yao.
Na ndio maana sisi mchezo wa kesho ukiachilia kuchukulia kama sikukuu, tunahitaji kuona namna ambavyo tunamfunga Yanga, tunakwenda fainali ya ngao ya jamii. Sisi ndio mabingwa watetezi ya hii ngao. Na mechi ya kesho ndio inakwenda kutengeneza taswira nzuri ya Simba kuelekea kwenye ligi ya NBC mwakani. Tunaamini msingi wa Simba mwaka huu unakwenda kujengwa kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa namna ambavyo Simba walisajili wachezaji wao, tuliona walisajili wachezaji ambao kidogo tukaona umri wao ulikuwa ni mdogo. Nadhani kwamba mmoja ya mchezaji ambaye alisajiliwa kidogo ambaye umri wake ulikuwa ni mkubwa, miaka 27, kama sikosei ni Kagoma. Lakini wote waliofuatia ilikuwa ni 25, 24, 23, yani ni umri ambao bado. Unaiona Simba hii ya vijana wadogo kwenda kukompea na Young Africans ambao wanao akina Aziz Ki ambao ni tayari wameshapevuka kweli kweli, wameshacheza mikiki mikiki mingi, wakina Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Baleke, unamuona Pacome Zouzoua, wakina Dr. Aucho, wakina Diarra golikipa pale golini. Unaiona vijana wenu ambao mnaamini kwamba ni wadogo kwenda kukompea na wale ambao tayari wameshakutana mikiki mingi ya ndani na ya nje kimataifa.
Unajua kuna msemo hapa watu wanashindwa kutafsiri. Udogo tunaozungumzia sio wa kuzaliwa. Udogo tunaozungumzia ni ule ambao standard yake inayotakiwa kwenye football. Experience yanao, kwa sababu vijana wengi tuliowasajili wametoka kwenye national team za kwao wanacheza. Kwa hiyo sisi tuna vijana wenye umri ambao hivi sasa ndio sahihi kwenye mpira wanahitajika.
Wale wa Yanga hawakusafiri kwenye mpira.
Umri umekwenda, baadhi ya wachezaji walikuwa wengi.
Kisugu.
Na ili ukitaka kujua umri umekwenda, kesho kutakuwa mtu kazi yake anatumwa tu kwenda kupima umri wa wachezaji wa Yanga. Joshua Muntari S G R.
Kwa hiyo watapelekewa moto.
Na hospitali ya taifa ya Muhimbili tunawaomba, walikuwa wanaumiza kichwa sana kutafuta vipimio vya kumpimia mtu umri. Sasa hizo wasipate shida, waje Simba tu. Tunawapa SGR Joshua Montana kwenda kufanya kazi ya kuwapima watu umri.
Kocha Fadlu Davids katika press ya leo kuelekea mchezo wa kesho amesikika akisema ya kwamba wao wana faida kwa sababu hawajaonekana sana katika michezo yao. Yaani anakuambia kwamba Simba ina faida kwa sababu haijaonekana sana ikicheza katika hata michezo ya pre-season, tofauti na Yanga ambao wale walionekana Afrika ya Kusini lakini wakaonekana tena kwa Mkapa. Unadhani alichokizungumza Fadlu Davids kuelekea katika mchezo huo itakuwa ni faida kweli kwa Simba?
Fadiru nilipozungumzia sema mtaalamu wa Simba aliyokabidhiwa mioyo ya wana Simba, ni mtu ambaye wanaamini furaha ya wana Simba na uwezo wa kuirudisha yeye. Sasa mtaalamu akisema mimi nibishe, na mimi niliwahi kuambia baadhi ya watu asubuhi, niliwaambia mechi alizocheza Yanga nyingi zimetupa mwanga mzuri kama Simba Sports kuwasoma, kwa sababu mpira ni sayansi. Kwa namna yoyote ile huwezi ukaficha mbinu zako za uchezaji juu ya mechi tatu nne za kirafiki unazozicheza. Mechi tatu nne zinakwenda kumsababisha mwalimu mtaalamu wa upande mwingine ajue tabia huruko na wachezaji ambao uliokuwa nao na namna ambao performance yake kwenye pitch.
Fadlu anakuambia kwamba Yanga mpaka sasa hivi hawajui kwamba Simba wataingiaje. Yaani wataingia kwa aina gani hawajui.
Ni kweli, na ndio maana tulipokwenda kwenye pre-season hatukutamani asilimia kubwa tuonyeshwe. Na ndio maana mwalimu Fadlu hata aliporudi hapa mechi ya APR first half kuna kikosi ameanza nacho, second half kuna kikosi ameanza nacho. Huwezi ukakaa taratibu za kitaalamu mpira ukasoma ukajua tabia na huruka za wachezaji pindi walipokuwa kwenye pitch kwa haraka hivyo. Kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba kwenda kuiunga mkono timu yetu. Spirit ya wachezaji wa Simba na huruka ya wachezaji wa Simba, moja, wanatamani kuona wana Simba akiwa wengi, wao ndio wanapata ari na morali ya upambanaji. Twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa. Tunaenda tukiwa na furaha na tunarudi tukiwa
Kisugu, wananchi kama hawana imani hivi na mwamuzi ambaye amechaguliwa kuchezesha mchezo wa dabi. Mbona baada ya taarifa kutoka siku ya jana wananchi wengi wana mashaka na mwamuzi? Unaona kabisa yani shughuli inaenda kuwa ngumu kwao.
wao mitazamo yao na sisi mtazamo wetu. Tunamuomba mwamuzi mizani amekabidhiwa pambano lile hususan la jadi la Simba na Yanga, watani wa jadi, enda akatafsiri sheria 17 kwa namna ambavyo inavyotakiwa.
Nimepita katika peji ya Instagram ya Haji Manara, ameposti picha ya kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola pamoja na kocha wa Simba Queen ambaye alikuwa kaimu kocha wa Simba katika msimu uliopita, azungumzia Juma Mgunda. Alafu akaandika na caption akisema ya kwamba baada ya mchezo wa dabi kati ya Yanga na Simba, basi hawa watakabidhiwa timu kwa mara nyingine tena. Utegemee kocha kutimuliwa na hawa wazawa watakabidhiwa timu tena. Haji Sunday anakwambia hivi.
Kwanza nimpongeze sana Haji, bado anaonyesha mapenzi makubwa sana na Simba Sports. Kaangalia wale walimu alowa post wamevaa logo ya nini? Ya mdhamini wa klabu Simba. Kwa hiyo anajua thamani ya wadhamini wa klabu wa vilabu hususan ya klabu ya nini? Ya Simba. Jana ameendelea kutubrandi na ameendelea kuibrandi timu yake. Na Haji alichofanya ni kutustua sisi kuhakikisha tuwe imara zaidi na kuweza kutengeneza matokeo zaidi dhidi ya mechi ambayo inafanyaje inayokuja. Haji alipoposti vile nyinyi mnashindwa kumuelewa, nyinyi hamjasoma Cuba. Haji anatoa tahadhari kwa timu yake pendwa Simba,
Young Africans. Ha?
anatustua.
Kumbe kwa kimkakati pale
Hivi unavyojua, lazima tukubali kwamba Haji ana wafuasi wengi sana kwenye mitandao hii. Alipokwenda kuiposti logo ya Mbet, nini asili yake? Nini maana yake? Anakwenda kujali na kuwaunga mkono wadhamini wa klabu yake pendwa anayoipenda. Kwa hiyo yeye cha kusema kile alichozungumza Haji yuko sahihi. Haji anatustua sisi.
kwamba jamani kuweni makini.
Kuweni makini ili walimu wazao wasije tena wakakabidhiwa nini? Timu.
Okay.
Kwa hiyo katika hili mimi Haji nimpongeze sana, amefanya vizuri na tumemwelewa Haji.
Mbona leo pia umeamka umepost maneno pale unasema kwamba tofauti wa klabu kubwa si na nini, klabu kubwa ni ile ambayo inathamini mdhamini. Mbona umeweka Simba wameingia makocha kwenye press conference wakiwa wamevaa nembo ya mdhamini, lakini kocha wa Young Africans Gamondi hakuvaa nembo ambayo inaonyesha kwamba mdhamini gani katika press ya leo. Mbona kama unawalipua hivyo wenzako kama Yanga kama viongozi wao, mwapongeza viongozi wa Simba.
Kwanza nikupongeze sana. Pongeze sana mwandishi. Unaona namna ambavyo unapita katika mitandao ya kijamii kutaka taarifa. Kiukweli mimi kama mimi niliamua kupost tu katika kile ambacho nilichokiona. Na mimi nimejua thamani ya mdhamini ambaye sisi tunathamini kwa maana Mbet, kumweka na sisi kwenye nini? Kwenye peji zetu. Na ndio maana nikamsifia nini? Haji. Kwa hiyo sijafanya research kama kocha wa Yanga alivaa nembo ya mdhamini au kwani alivaa?
Mimi mbona pako plain pale.
Nyinyi mlikuwa kwenye press? Alivaa kuvaa? Au mlikuwa kwenye press?
Kwa unataka kusemaje Kisugu?
Ngoja, mlikuwa kwenye press ya mkwepo?
Tulikuwepo.
Alivaa kuvaa?
Hakuvaa.
Basi watajua nao na wadhamini wao.
Kwa hiyo
Lakini kocha wa Simba amefanyaje?
amevaa.
Mchezaji wa Simba?
Amevaa.
Tunajua thamani ya wadhamini katika hivi vilabu. Tunajua namna ambavyo timu pale zimefika kwa namna ambavyo wadhamini walivyojitoa katika hizi klabu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwapa thamani kubwa wadhamini.
Nikasema ya kwamba siwezi kuondoka kwa Mikoi Kisugu bila kumuuliza, hili ni muhimu mno. Nikiondoka nitakuwa nawakosea mashabiki wa Bato TV. Nitakuwa nawakosea kweli kweli. Lazima nimuulize. Bwana Kisugu, sijakuuliza. Juzi tulionana, mambo yakawa mengi mengi, haukuwa vizuri kiafya. Nikasema leo tumwache, kuna siku nitambananisha, ataingia kwenye 18 za Bato TV. Bwana, tuzungumze kwa kifupi katika siku ya wananchi, siku ya juzi. Katika siku ile, kutokana na vitu ambavyo vilikuwa sio vya msingi ambavyo vilifanywa katika siku ile. Kisugu, wewe ni shabiki wa soka, unawaangalia watani zako na nadhani pia ulifuatilia tamasha la wananchi katika siku ile. Kuna kitu gani ambacho kwa upande wako unaweza ukakizungumza kwa kile ambacho nimekisikia kijadiliwa sana hata na wachambuzi wengi wakubwa, media nyingi kubwa wakichambua kwamba Yanga walifeli katika mpangilio katika siku yao ya Yanga Day, siku ya wananchi
Kwanza kabla sijasema waandishi, nahitajika nanyi muwe mashahidi. Kwenye sherehe ya mwananchi mlipewa viti vya kukaa? Mlipewa? Thamani yenu waandishi wa habari, mlikuwa mmesimama na wananchi juani, mnasimama kila kona. Thamani yenu kama waandishi wa habari siku ya mwananchi mlipewa? Kabla tujaingia huko, ili kujua kwamba shughuli ilikuwa kwenye mpangilio na ilikwenda sawa sawa, nyinyi waandishi wa habari hususan wewe Bato TV na wengine mlikuwepo, mlipewa thamani yenu kama waandishi?
katika dimba la Mkapa?
Si kwa mwananchi.
Hakuna wengine walikosa, lakini wengine walipata.
Nasema hivi, sikiliza swali. Mbona mimi ukiniuliza najibu? Wewe mashaka yako nini? Nyinyi mlikuwepo siku ya mwananchi hamkuwepo?
Ndio tulikuwepo.
Mlikuwepo pale, mmefika saa ngapi?
Mapema sana.
Saa 5, saa 4 mmefika, si ndio?
Ndio.
Swali langu mimi dogo, mlipewa thamani kama waandishi wa habari kupewa vitu kukaa kwa muda wote? Si swali dogo tu hilo. Ajibu.
Hapana.
Toa sauti watu wakusikie.
Wananchi bwana wanasema bwana Mr. vipi bwana? Wananchi wewe.
Sasa kama nyinyi waandishi wa habari hamkupewa thamani, kuona namna thamani yenu ikoje, unataka tujadili shughuli ilikuwa iko sawa sawa? Ilikuwa shughuli iko sawa sawa? Shughuli zote duniani ambazo zinakwenda kwenye mpangilio zinakuwa na utaratibu na ratiba zake. Ndio kwa mara ya kwanza shughuli msanii anapanda mtu kwenda kumwambia bwana muda umekwisha.
Yaani mtu anaimba mpaka sasa anastuliwa sasa basi vipi?
Sasa msanii mwenyewe aligonga vyoo.
Hivi unadhani kama ambavyo inazungumzwa.
Iko hivi. Siku zote kwenye maisha ukitaka kufanikiwa nendana na muda. Na siku zote katika maisha ukitaka kufeli pishana na nini? Na muda. Sisi Waislamu, ili muda uende vizuri, ili upate pepo ya Mungu, unaambiwa ukitaka kuswali jamaa lazima uwe saa ngapi? Saa 7. Wakristo rudi kwenye misa. Ukiambiwa misa saa 12 ukaenda saa 4, hujapishana na muda. Nendeni mkawaambie wajifunze kwenye muda.
Mechi ilianza saa 4 kasoro, saa 4 usiku kasoro. Unaona makamu wa rais kaangalia kipindi kimoja tu akaondoka. Kaona shughuli ngumu hii.
Hivi unaamini kama wewe mwandishi wa habari kupewa thamani, nani anaweza kupewa thamani nyingine? Na ili kwa ushahidi semeni waandishi wa habari nanyi mmekuwa wanafiki. Waliopewa viti watu wawili, na ndio maana hata content walipewa media mbili.
Media mbili.
Nyinyi mlifanya interview na msemaji wa Yanga.
Hapana.
Yule aliyojificha kwenye Obi Van, mliongea naye?
Hivi kitu gani kilimsibu yule?
Kwanza nyinyi mliongea naye?
Sio tukumpata.
Kwa hiyo waandishi siku ile hakupata bahati ya kuongea naye. Inawezekana vipi msemaji mkubwa wa klabu kama ile, tamasha mnasema kama lile limekwenda kwenye mpangilio, alafu yeye akakataa? Hakuona yule mwandishi alikuwa bora, waandishi njoni, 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 njoni.
So nasema sasa hivi sio msemaji yule, nasema kapewa kitengo kingine. Msemaji mwingine, Haji Sande.
Sisi tulikuwa na tamasha la 16. Wao walikuwa na kitamasha cha 6.
16 kwa 6
Kilichoangusha walitaka kushindana na kutaka kuonyesha. Walitakiwa wastiki kwenye uwezo wao, na wao kama wasita wastiki huko. Sisi na 16 yetu, lakini kuna mambo mengine tunajifunza. Nikupe siri, uzinduzi wa African Football League. Sisi kama Simba kuna vitu vingi tulijifunza kutoka pale. Na ndio maana leo nenda kaangalia mpangilio kuanzia wasanii, nenda kwa ma DJ. Kila kitu kilikwenda kwenye mpangilio wake.
kwa wakati.
Kila kitu kilikwenda kwa wakati. Leo kama unatangaza sikukuu, maana yake anakuja sikukuu anabeba familia zake. Mechi unakwenda kuanzia saa 4, anaondoka saa ngapi na familia yake kwenye nyumbani kwake?
Na Alikiba akapiga bonge la show pale.
Wewe umeona wapi mpangilio ungekuwa mzuri, msanii wamekwenda kunyang'anyana maiki? Mimi ushahidi kwenye simu ninao. Nyie mkuona? Hamkuona nyie waandishi? Au ndio maana msemaji alikataa kusema na nyinyi kwa sababu anajua mngemuoji. Hamkuona wasanii wakubwa wananyang'anya maiki juu ya nani stage? Haikutokea.
Kazi ilikuwepo, shughuli kweli kweli Kisugu.
Unajua nyinyi uoga wenu ndio unasababisha mnasimama mnafikiri labda vile mnaimba gwaride.
Sisi hatuna woga, ila sasa tukiongea sisi tunaonekana watu hawachelewi kukwambia wewe bwana unaongea kwa sababu wewe Simba au unaongea wewe Yanga.
Ndugu yangu Matole, siku ile mlikaa sehemu, nilikuwa namwangalia bwana, kashika kamera yake mpaka namuonea huruma, anasinzia na kamera.
Hajui arekodi nini.
Brother, kusimama sio mchezo.
Kisugu, moja kati ya kitu ambacho kinalalamikiwa sana katika siku ya wananchi ni kwamba kuna vitu vingine vilifanyika pale uwanjani vilikuwa sio vya msingi. Yaani vilikuwa havina ulazima yoyote. Naona watu wanamlalamikia sana Haji Manara pale jukwani, kumuita Hamisa Mobeto, sijui kuvalishwa jezi pamoja na Aziz Ki.
Wewe usipate tabu, usipate tabu. Haji hajakwenda Yanga kwenda kuitengeneza Yanga. Haji amekwenda kujaribu kuangalia namna ambavyo yeye anaharibu vipi mambo ya nini? Ya Yanga.
Kisugu, unasema?
Na ndio maana kila jambo pale ilikuwa yeye anafanyaje? Analiharibu.
Kwa hiyo pale kwa anaharibu tu. Hamisa Mobeto weka jukwani. Afu Alikamwe kawe tupwa nje huko. Kwa Hamisa Mobeto kwa na thamani kubwa kuliko Kamwe. Watu wanakuambia hivyo.
Hivi leo kwenye umma kama ule unamwambia fulani njoo, bila wewe mimi sishuki.
Mimi sitoki hapa. Afu makamu wa rais GSM yuko jukwani pale.
Hivi unataka kujenga, alikuwa anataka kuharibu. Alafu kibaya zaidi clip ninayo. Dada yetu maskini aliponyanyua ile nguo kuvaa paa, ngoma kasogea kama jamaa kidogo ka.
Kachungulia kidogo. Afu ujue rais wa Yanga yupo jukwani hapo. GSM yupo jukwani anaangalia hapo.
Kwa hiyo kikubwa lazima niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Muda umefika. Kesho siku Alhamisi saa 1 kwa Benjamin Mkapa, mimi nafikiri kitakwenda kitawaka.
Msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally anakuambia tarehe 3 ilikuwa tamasha kubwa kabisa la vilabu barani Afrika na dunia. Lakini tarehe 4 ilikuwa ni send off ya kutambulisha mtu na hawala yake.
Msemaji kasema mimi nipinge. Kama msemaji kasema mimi nipinge. Na siku zote akina Ahmad hawana sifa ya kudanganya. Msemaji wa kweli anaothamini waandishi. Tamasha limekwisha, kawaita waandishi. Kuna mtu mmoja tamasha limekwisha, akaangalia kushoto akamwona Matole anamkimbia, kulia akamkuta Bato anamkimbia, kimbia hapa akamkuta One Touch, Akajificha kwenye gari ya Ubivani.
Akaona mimi nikiwapa interview wataniua hao.
Kwa sababu alikuwa anajua kilichofanyika, ujinga wa pale, asingeweza kujibu maswali. Kwa msemaji mizani amesema Ahmed Ally, mimi naamini yuko vizuri, yuko sawa sawa na alichozungumza cha kweli ambacho kila Mtanzania amefanyaje? Amekishuhudia. Leo kama unaandaa shughuli, mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa mzima unamsahau, maana yake shughuli haikuwa na mpangilio.
Yaani hajatajwa hata kutajwa hajatajwa.
Katibu mwenye mpira wake aliopewa dhamana na serikali, unakwenda unafanyaje? Unamsahau. Unapandisha pale wasemaji, Maulidi Kitenge ana ratiba yake.
Ma MC hivi ma MC walikuwa wangapi pale?
Maulidi Kitenge alikuwa na ratiba yake. Yule mwingine sijui chumvi, sijui limao, sijui yule pilipili hoho, sijui yule Zembwela, sijui naye alikuwa na ratiba yake.
Zembwela,
Ameingia ndugu yangu Mibuga tena na ratiba yake.
Bakota.
Kila mmoja akisimama pale na nini?
Kwa ma MC wanne walikuwepo kwenye sherehe moja.
Kikubwa tusiwaseme sana. Tuwaambie wanatakiwa wakae klabu kubwa kama yao, wakae kwa utaratibu ambao wa kuendesha haya matamasha. Wakishindwa sio mbaya, waje wajifunze.
So nakwambia kwamba Haji ndo mwalimu wa yote haya, kwa hiyo ndio mjifunze kwa Haji. Yaani Ahmed ajifunze kwa Haji.
Kwaita watu majukwani pale kuwavua nguo, sio?